Tunao furaha kubwa kumtambulisha The Rock kuwa mchezaji wa Simba Sports Club, tukimtoa Mamelodi Sundowns ambaye amesajili mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongezeka automatic. Yani tafsiri yake ni kwamba tukiridhika na ubora wake ambao hatuna mashaka naye, tunaendelea kwa msimu unaofuata. The Rock unakuwa ni usajili wetu wa kwanza msimu huu na ni usajili jiwe kweli kweli. Tulihitaji mlinzi wa aina yake kwa sababu ya uzoefu aliyokuwa nao. The Rock ameshakichafua sana akiwa na Bafana Bafana, timu ya taifa ya Afrika Kusini, kwa tayari ana hiyo exposure kubwa. The Rock ameshakichafua sana Mamelodi Sundowns akiwa na mashindano mbalimbali, ma Champions League huko anaishi muda mrefu mno, kwa tayari ana hiyo exposure, ana experience. The Rock msimu uliopita alipelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Israel, kwa tayari huyu mtu ni machuadi vya kutosha, na huku alikwenda amefanya balaa kubwa kweli kweli. Kwenye eneo la ulinzi tulihitaji mtu kama yeye, na ndio maana hata ukiangalia umri wake ina akisi kile ambacho tunakihitaji kutoka kwake, uzoefu na uongozi kwenye kusimamia vijana wadogo. Kumbuka pale nyuma tumebakiwa na Abdulrazak Hamza, ni mchezaji mzuri, very professional, lakini anahitaji kiongozi zaidi. Tumebakiwa na Shema, na Inspector Karaboue Chamou ambaye ni mchezaji mzuri, anakwenda msimu wake wa pili, lakini anahitajika mtu mwingine wa kuja kuwasimamia pale. Lakini The Rock anazima kushoto, The Rock anazima dimba la chini hapa. The Rock ni complete package, ni kile kifurushi ambacho ukilipia unapata internet, SMS na muda wa maongezi. Huyo ndio The Rock. Na hapa tunampongeza na kumshukuru Mwalimu Fadlu Davids ambaye amekuwa kiunganishi kikubwa kwenye kupambania wachezaji hawa wakubwa kuja kwenye timu yetu. Leo tena tunashusha mashine nyingine. Huyu ndo yule Caicedo ndo anatambulishwa leo ndani ya Simba Sports. Sasa huyu mchezaji wa leo ukiachilia mbali kwamba ana udugu wa moja kwa moja na N'Golo Kante, ukiachilia mbali ubora wake wa Caicedo, lakini huyu mchezaji baada ya kutua tu kisiwa cha Pemba na Unguja vitaungana.
Huyu ni Ahmed Ali, meneja ya habari na mawasiliano ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, anasema umahiri na ubora wa Rushine De Reuck ni kama kifurushi cha kila kitu, kwa maana unajiunga, unapata internet, unapata SMS, alafu unapata GB ama MBs kwa namna ambavyo kifurushi chake kilivyo.
Hii ni full package.
Lakini usajili ambao watautangaza leo usiku,
Amerudi kule kule kama kawaida yake.
baba huyu ni Caicedo ambaye
Kwa jasili aache asili.
ana undugu na N'Golo Kante, na akitua hapa Tanzania kisiwa cha Pemba na Unguja vinaungana.
Na N'Golo Kante.
Jamani, ndugu zangu wa Zanzibar, ndugu zangu wa Zanzibar,
Kwa hiyo tutakuwa tunatumia basi kutoka Unguja kwenda Pemba. Hamna tena kupanda maboti na meli. Vikiungana zinakuwa na basi tunaenda.
yaani vinaungana maji, hujaelewa?
Maji kumbe, nikajua vinaungana maji ndio yanafunikwa.
Ehe. Huyo ni Caicedo wa kutambulishwa siku hii hapa ya leo majira ya saa 3 na usiku. Nsajigwa, ulitupenyezeshea nyingi sana kwa kile ambacho kipo ndani ya usajili wa kikosi hiko, na huyu ambaye anakwenda kutambulishwa siku hii hapa ya leo, kuna watu wanaweza wakamsubiria nani pengine katika kupekua pekua kwako?
Ya, atakupekua na maelezo ya Ahmed hapo. Caicedo ambaye namzungumzia ambaye ana undugu na N'Golo Kante ni Alassane Kante.
Okay.
Ambaye anatoka Senegal. Na huyu ni mchezaji ambaye anakuja, anacheza eneo hilo hilo ambalo amelisema, eneo la kiungo wakati, na anaingia kwenye kikosi ikiwa kama replacement ya moja kwa moja ya Fabrice Ngoma. Ngoma si ameshaondoka. Yes, kwa mchezaji ambaye anatajwa kuja ni huyo Alassane Kante. Ni mchezaji ambaye kwa nilivyomuona ni potential. Unajua wachezaji wengi ambao wanasajiliwa hivi sasa na Simba, wengi ukiwaangalia kwa daraja si wachezaji wakubwa kama ambavyo alikuja Ngoma akiwa na CV ya kutosha. Wengi wanakuja wakiwa na ukimwangalia kwa talent unaona ana kipaji kizuri, inawezekana ikawa ni potential kubwa kwa siku za mbeleni, lakini kwa daraja bado anakuja kwenye timu ambayo ni kubwa kuliko ambako ametoka, kwa anakuja kujifunza sehemu. Kwa hiyo kwa mtu aliyemtaja sifa hizo na kwa mujibu wa ujasusi wangu kidogo, huyo atakuwa ni Alassane Kante ambaye ni kiungo kati.
Na okay, Alassane Kante, kiungo wa kati wa kikosi cha Simba ndio anatambulishwa leo kwa tetesi.
Kwa tetesi na hizo sifa ambazo amezibainisha.
Ahmed Ally. Sawa. Na turejee kwa utambulisho wao wa kwanza kwa maana ya Rushine ambao wameweza kumtangaza hapo jana, beki huyu wa kati. Lakini mbali na utambulisho huo, leo Simba mapema asubuhi walitangaza kuachana na beki wao kiongozi kwa maana Che Fondoh Malone, na tunavyozungumza Simba tayari wameachana na eneo la ulinzi watu kama watatu, watu zaidi ya wanne, huku wachezaji wawili ndio walikuwa katika kikosi cha kwanza. Aishi Salum Manula ambaye alikuwa ni mlinda mlango, japokuwa msimu uliopita hakupata nafasi kwa ukubwa, lakini amepewa thank you. Lakini pia nyota Mohamed Hussein nahodha, pia ameondoka ndani ya kikosi hiko.
Mohamed Hussein, captain
Che Fondoh Malone naye ameweza kuondoka ndani ya kikosi hiko.
Malone,
Calvin Kijil naye ameweza kuondoka ndani ya kikosi hiko, sambamba pia na Valentin Nouma naye ameweza kuondoka ndani ya kikosi hiko. Watu hao katika safu ya ulinzi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, watu watano, wawili ndio walikuwa first 11, lakini pia Valentin naye alikuwa akiingia sana katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba.
watano. Mcheza cheza sana.
Twende tukaitazame hii safu ya ulinzi namna ambavyo wameifumua na wanapoanza kuisuka mpya. Athari zake ni zipi na faida zake ni zipi kuelekea katika msimu mpya wa mashindano?
Okay. Kwanza nitaanza na faida kwanza kutoka kwa ingizo jipya ambalo limeingia ambalo ni beki wa kati Rushine De Reuck, ambaye huyu kwanza ni mchezaji ambaye ana uelewa mkubwa sana wa kimbinu na kiufundi, kwa sababu ujue Mamelodi Sundowns ni moja ya timu ambazo ukijaribu kuangalia hata mechi wakiwa wanacheza, jaribu kuangalia benchi lao la ufundi limeshiba mno pale, wale wana watu haswa watu ambao wanaifahamu sana sayansi ya mpira. Kwa hiyo paka usajiliwe Mamelodi Sundowns, kwa sababu unaijua Mamelodi wenyewe wanajiita the Brazilians, aina ya mpira wao ambao wanaucheza, kuna sifa fulani ambazo lazima uwe nazo kwenye kila eneo. Kuna sifa fulani ambazo lazima uwe nazo ili uweze kucheza kwenye kile kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ukimwangalia Rushine De Reuck, uwezo wake wa kiufundi anapokuwa na mpira mguuni superb kabisa, kutokana na timu ambayo ametoka muda mwingi inapenda kucheza kwenye possessive football. Kwa hiyo muda mwingi ukiwa unacheza possessive football lazima muda mwingi unakuwa uko na mpira mguuni.
Ndio.
Kwa hiyo wapinzani wanakuwa una attract, wana maana akija kukupress, uwezo wako sasa wa kutambuka wale walinzi, whether kwa kupiga pasi au kwa kudribble mpira kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hapo sasa mchezaji akiwa ana uwezo wa kufanya hivyo, tunasema uwezo wake wa kiufundi kwenye hilo eneo unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo sasa Simba wanakwenda kunufaika vipi kwenye hilo eneo? Kwa sababu wanakwenda vipi kunufaika kwenye hilo eneo? Cha kwanza wanamleta mchezaji ambaye experience ipo ya kutosha pale, mazingira ambayo ametoka kucheza, competition ambayo ipo, sababu huyu Rushine ni beki wa kati wa kushoto na anatumia pia mguu, matumizi yake ni mguu wa kulia, na pia anaweza kucheza katika back three kwa sababu huko alikokuwa ameenda huko Israel, alipoenda kwa mkopo, timu ambayo alikuwa anacheza, kuna nyakati ambazo alikuwa anacheza kwenye back three. Kwa hiyo pia huo uwezo yupo nao. Kwa hiyo unaleta mchezaji ambaye ana experience, na maana cha kwanza kabisa anakuja kuwa ni kioo hata kwa wale wengine ambao inawezekana walikuwa wana struggle kwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Cha pili ambacho anakuja kukiingiza moja kwa moja kwenye timu ni kwamba ule uwezo wake sasa ambao upo, sababu kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns ni moja ya klabu ambazo inawezekana ikawa na si inawezekana tu, ukubwa wake ni klabu kubwa kuliko hapa katika ligi hii ambayo amekuja. Kwa hiyo unaweza kumpa ile benefit of doubt kwamba akaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa hiyo kumpata mchezaji wa namna hii ambaye kwanza aina ya uchezaji ya mwalimu anahitaji timu ipossess muda mwingi kama ambavyo tulimuona akijitambulisha msimu jana, Fadlu Davids anahitaji timu yake iwe inacheza possessive football.
Fadlu Davids.
Aina ya walinzi ambao walikuwa nao, Che Fondoh Malone alikuwa akivutiwa naye kuanza naye kwenye kikosi kutokana na uwezo wake pale anapokuwa na mpira mguuni, achana na makosa ambayo alikuwa akiyafanya hasa kwenye zile back pass zake alizokuwa anapiga zilikuwa fupi, lakini njoo muangalie Che Fondoh Malone uwezo wake alipokuwa na mpira mguuni, nyakati ambazo alikuwa ana uwezo kupiga pasi ndefu, kuna nyakati ambazo ana uwezo kupiga pasi fupi, same pia kwa Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo unakuja kuleta mchezaji mwingine ambaye kwanza anakuja kuleta competition kwa hawa ambao anawakuta pale. Sababu anamkuta Abdulrazak Hamza, anamkuta pamoja na Karaboue Chamou. Competition ambayo anakuja kuiongeza ni kwa sababu wale wanafahamu kabisa huyu alikotoka ana experience ya kutosha, ameshakutana na competition tena za watu wenye uwezo wa juu compared hata na sisi ambapo tupo. Kwa hiyo lazima tu pull up our socks. Kwa hiyo cha kwanza inakwenda at least kuongeza ile balance ya kikosi na nyakati zingine kuweza kufanya rotation hata kwa mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo
Utofauti wa Che Fondoh Malone na Rushine De Reuck ni upi katika safu ya ulinzi, hasa beki wa kati?
okay.
Che Fondoh Malone msimu wa kwanza ambao alikuja ndani ya Simba, ile eneo ambalo alikuwa anacheza msimu huu alimkuta Henock Inonga alikuwa anacheza kwenye ile eneo, lakini kuna baadhi ya sifa zake ulikuwa unaziona kwenye game yake, na ndio maana muda mwingi ulikuwa ukimuona ule msimu wa kwanza Che Fondoh Malone alikuwa kuna nyakati ambazo anashindwa kupasia mpira, muda mwingi alikuwa analazimisha kudribble.
Inonga.
Kwa nyakati ambazo ilikuwa ina kliki, kuna muda akipoteza mpira na kuwa ni hatari kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Lakini baada ya Henock kuondoka akasogea pale kuwa kama beki wakati wa kulia. Unaona kitu ambacho alikuwa kikifanya kwenye lile eneo superb kabisa uwezo, sababu Che Fondoh Malone alikuwa ndo beki kiongozi. Angalia utofauti wa Simba inapocheza na Abdulrazak Hamza na Karaboue Chamou na utofauti wa Simba inapocheza na Che Fondoh Malone na mmoja kati ya hawa wawili, na kwa Simba tofauti kabisa, kutokana na kwamba Karaboue na Hamza wakicheza watapiga kazi jinsi ambavyo inapaswa, watafika mno, wataanticipate mno matukio, lakini no communication. Hakuna ambaye anamsemesha mwenzake.
Kwa maana Che Malone alikuwa ni beki kiongozi.
Che Malone alikuwa beki kiongozi. Muda mwingi mwangalie tena, jaribu kumwangalia, kuna nyakati ambazo kwa mfano labda shambulizi la mpinzani lapita labda upande wa kulia. Ana organize wenzake kwamba tunapaswa kufanya nini mpira unapokuwa unatokea, tunapokuwa tunashambulia labda kutokea upande wa kulia. Labda unapigwa labda mpira wa juu, angalia Simba nyakati ambazo walikuwa na win offside tricks ni uwepo wa Che Fondoh Malone kwamba inawezekana imepigwa labda ni free kick na mpinzani. Okay, kuna nyakati ambazo si lazima uende kuizuia moja kwa moja kuact kwenye kuidefend. Unaweza tu kutengeneza offside trick. Nyakati ambazo alikuwa anaziwini, angalia uelewa wake wa kimbinu kwenye ule muda, alafu namna gani ambavyo anaorganize safu yake ya ulinzi, ghafla unamkuta mpinzani ameshazidi kwenye eneo, inakuwa ni offside trick wametengeneza, inakuwa ni offside.
No, okay.
Uwezo ambao inawezekana kwenye game yao, kwenye game ambayo wako nao wawili Che Fondoh Malone pamoja na Rushine De Reuck, utofauti ambao naweza nikawa nauona baina ya wawili ni physicality. Namna gani ambavyo unakuwa uko so physique, namna gani ambavyo kwa mfano mipira ya juu inapokuwa inapigwa, namna gani ambavyo una uwezo, una ule kwa sababu kuna aina fulani ya washambuliaji ambao yani ni washambuliaji ambao wanapenda chaos muda mwingi. Yani muda mwingi anapenda bato zake zote hizo zinafika baina ya mwili wa mtu, baina yeye na mwili wa mchezaji.
No.
Hilo ni eneo ambalo Rushine De Reuck anakupa hiyo quality kwamba mipira ya juu inapokuwa kwanza kimo chake mwangalie the way ambavyo yupo, alafu hana ule uoga inapopigwa mipira ya juu kupambana na mshambuliaji ambaye anapenda zaidi kuishi katika boksi. Kwa mfano tumchukulie tu mfano mdogo mtu kama Ateba, namna ambavyo anakuwa akicheza muda mwingi anapenda sana kufika kwenye miili ya mabeki. Kwa hiyo inawezekana utofauti wao ambao wako nao hawa watu wawili, lakini kwangu nimezungumzia upande wa faida, nini ambacho atakuja kuongeza kwenye game ya Simba. Kwangu mimi namuona labda kitokee kingine, sababu hawa wachezaji wanaishi na mwalimu ndo wanafahamu, lakini kwangu namuona akija kuingia moja kwa moja kwenye kikosi kutokana na hizo sifa ambazo yuko nazo na pia kwa sababu haji kujifunza, hiyo experience ipo, kwa hiyo anafahamu tena, ameshacheza katika timu ambazo inawezekana anakutana na pressure kubwa compared hata na pressure ambayo inawezekana anakuja kukutana nayo kwenye ligi yetu. Tofauti tu ni kwamba Mamelodi Sundowns of course ni timu ambayo sasa hivi ukiangalia ni timu shindani, lakini inawezekana ule ukubwa kama ambao yuko nao Simba ndani ya ligi yetu kwa tofauti, lakini pressure ambayo anakutana nayo na kwa wapinzani na mashindano ambayo ameshatoka kuyashiriki inawezekana tayari amemkuza. Weakness hapo, sababu umeniuliza upande wa faida na namna gani ambavyo inaweza ikawapelekea Simba wakastruggle, ni namna gani ambavyo, sababu sasa hivi ni eneo ambalo ni muda ambao timu nzima ya benchi la ufundi ya Simba hasa kwa watu wa physio na madaktari kuangalia kwanza huyu mchezaji, kwanza cha kwanza source ya majeraha huwa ni ipi huko alikotoka.
Sawa Hamisa, twende tukaagane hapa na 888 bet, kisha tutarudi hapo kwa makocha wa viungo nini ambavyo wanapaswa kufanya kwa maingizo hayo mapya ndani ya kikosi cha Simba. Lakini umeeleza kuondoka kwake, kuondoka kwa Inonga kwa maana ya Che Fondoh Malone ndio anakwenda kuwa replacement yake kwa maana ya Rushine.